اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal 'aqibatu lil muttaqin. Wala 'udwana illa 'alal zalimin. Thumma as-salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sallallahu alayhi wa sallam as-sadiqul amin. Ya mashara al-ikhwa, إخواني وأخواتي في الله، أحييكم بتحية مباركة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Rabbu Jalla Jalalu, kumtakia ziada Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu wapenzi watukufu, popote pale mlipo, mkiendelea kufuatilia Maalim Shaaban, tutawiana radhi, kuna hali ya mvua kubwa sana inanyesha, ndio maana unasikia hali kama ya muungurumo hivi. Mvua inanyesha kubwa sana, sasa inapiga kwenye bati huko, sauti inaingia mpaka ndani. Ndugu zangu wapenzi watukufu, tumshukuruni Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake na huruma yake kutuwafikia mimi na nyinyi kukutana tena katika vipindi vyetu hivi. Ama katika kipindi kilichopita tulizungumzia masala ya mtu ambaye anasomewa, alafu shetani yule anatoka anarudi kule kwa mwenye nyumba, aidha anakaa kwa jirani, anaendelea tena kumsumbua yule mgonjwa. Anasomewa lakini anajikuta hali iko vile vile, kwa sababu ya shetani huyu. Anapotoka kule, anaposomewa kwa tabibu, akirudi huko nyumbani, aidha anamuingia, akiona hapawezekani kuingia katika mwili ule, basi hutafuta kambi eneo la karibu ili aendelee kumshughulisha. Ndio hapo tuliposema mkiambiwa kwamba mwanadamu anaweza kufanyiwa mihuri ya kichawi, chale za kichawi, hili ni jambo ni kweli. Sasa jini huyu anaweza kukaa nyumba ya jirani akamlimonti mtu ambaye yuko karibu naye pale. Anamlimonti vipi? Kwa kupitia ile mihuri ya kichawi na chale zile za kichawi, basi anajikuta yule mtu kana kwamba vile ana jini katika mwili wake, lakini kipindi ipo ukimsomea hapo hapo huwezi kusikia, huwezi kuona athari ya yule jini kupanda au kuzungumza chochote. Tukasema tiba ya mashetani wa kijini kama hawa, dawa yao ni kusoma Ayati Kursiyu 313, idha zulzilat 313, Alam tara 313, Tabbat yada 313, na kusoma ya Allahu ya Mumitu ya Muntaqimu mara kuanzia 1000. Na kwa kila mara utakaosoma, kila sura utakayoingia, basi unamkabidhisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala huyu kiumbe anayekusumbua, kwa kumweleza Allah Subhanahu wa Ta'ala amuangamize kiumbe huyu, kwani amekuwa ni fitna kwako. Katika kipindi chetu tuliishia kwamba je, kama huyu jini ametumwa na mwanadamu, je itakuwaje? Yule mwanadamu ndiyo amemtuma huyu jini, huyu jini Allah anaweza akamwangamiza. Je, yule mwanadamu ambaye yuko mbali na eneo lile, maana yule jini anatoka kwenye mwili wako lakini anakaa jirani na wewe, jini atakuwa yuko jirani na wewe, je huyu mwanadamu itakuwaje? Ndio tukasema kipindi kinachokuja tutakuja kueleza hata kama huyu jini ametumwa na mwanadamu, mwanadamu yule ndio anayekusumbua wewe, pia ni mchawi, anashirikiana pamoja na huyu jini. Jini anaweza akaangamia kwa huu utaratibu utakaosoma, lakini yule mwanadamu je itakuwaje? Tukasema kwamba kipindi kinachokuja tutaelezea namna ya kumwangamiza huyu mwanadamu naye pia. Kama mwanadamu huyu utakuwepo wamfahamu kwa jina, basi utasoma utaratibu ule ule ambao uliosoma kwa yule jini mkorofi. Naam, kwa kutiania kila baada ya sura mara 313, kila baada ya sura 313 ukamaliza, basi utatiania ya kumtaja kwa jina hasa yule mwanadamu ambaye anayekusumbua kama wamjua. Maana kuna wabaya wengine wanajitokeza dhahiri shahiri na kukutamkia hasa kwamba mwaka huu ugonjwa huu ukipona mimi nitatembea uchi.
Haya, ukifanikiwa jambo lako hili, mimi tuone, yani anakuambia wazi kabisa. Ina maana yule mbaya wamjua kabisa. Sasa kama wamjua, utasoma kwa utaratibu huu, alafu ukimaliza Ayati Kursi 313 unamwambia ya Rabbi, fulani bin fulani mja wako umemuumba kwa ajili ya ibada, kama ulivyosema kwenye Qur'ani, ukuumba majini na wanadamu lengo waniabudu mimi. Huyu jini anayenisumbua na huyu mwanadamu wanaoshirikiana mimi kunisumbua, basi na kuomba Mwenyezi Mungu na wakabidhisha katika mikono yako, waangamize hawa. Namna ya kuangamiza atajua mwenye Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini utasoma dua hiyo na utatia nia hiyo na maombi hayo ukiwa wamfahamu kabisa. Maana wako wabaya wengine husema yule subirini baada ya wiki moja nitamtia adabu. Kweli baada ya wiki moja unapatwa na matatizo kweli. Kweli baada ya wiki moja unasikia mara shetani wa kijini anakushughulisha, na yeye anajisifia mbele za watu, haya kiko wapi tayari. Sasa ukikuta mtu wamjua kwa jina, basi nao unaposoma zile dua za maangamivu msomtamke kwa jina. Wafahamiana ndugu zangu wapenzi watukufu, eh? Haya, utasoma utaratibu huo, utamtamka kwa jina. Utakuja hiyo ya mumitu ya Allahu ya mumitu ya muntaqim, pia utaisoma hiyo pia nayo utamtamka kwa jina huyu mtu, mwambie ya Rabbi, kwa utukufu na uzito wa maneno haya ya Allahu ya mumitu ya muntaqimu, basi namuombea maangamivu huyu adui yangu. Kama wamjua wamtaja kwa jina, na kama je humjui, basi kama humjui utatakikana wewe kutia kumuomba Mwenyezi Mungu kwa kutumia neno la kusema kwamba ya Rabbi, huyu adui yangu anayenifanyia ubaya huu, ya Rabbi, na mimi namuombea maangamivu yeye Mwenyezi Mungu yarudi kwake mara mia ya haya. Au namuombea tu maangamivu ewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kupitia sura hizi nitakazozisoma, basi kimfikie cha kumfikia katika maangamivu. Allah mwenyewe ndiye atajua. Na katika makosa ndugu zangu yanayofanyika, kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muue fulani, la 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 la, hiyo sio katika himaya yako. Mpe stroke fulani au mpe magonjwa kadha kwa sababu mimi ananisumbua. La, wewe kama mtu ni adui, kama mtu sahiri, mchawi, mwanga, hasidi wa kichawi, mwambie tu Allah Subhanahu wa Ta'ala amuangamize kwa namna anavyojua yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anaweza kumpa kiji adhabu kidude kidogo tu, lakini kwake ikawa ni adhabu kuliko hata wewe ungeomba. Hivi unaonaje kwa mfano mtu sahir, mtu mchawi, kashaua watu wengi kwa uchawi wake, katesa watu wengi kwa uchawi wake, alafu yeye akatike tu siku moja tu vuba kafa? Hapana. Unaonaje? Sasa ndio maana unaweza kumwombea dua afe, alafu isiwe dua yenye maangamivu ya kisawasawa, isiwe dua yenye kuadhibu. Hivi unaonaje ukimkabidhi Allah Subhanahu wa Ta'ala amwangamize anavyojua yeye, alafu Allah Subhanahu wa Ta'ala akampozesha mwili mzima akamweka ndani zaidi ya miaka 10? Unaonaje adhabu hii akiipata mwanga na mchawi? Itakuwa sio mahala pake, itakuwa ni mahala pake kweli kweli, kwa sababu yeye katesa sana watu. Tufahamiana ndugu zangu wapenzi watukufu. Kwa ajili hiyo ndugu zanguni wapenzi watukufu, kama humjui kwa jina, basi utasema adui yangu huyu, ya Rabbi, kuomba mwangamizi ambaye anayenitesa mimi, nakosa raha ya ibada, nakosa raha ya kujihisi kwamba mimi nimeumbwa, nimeletwa duniani. Ya Rabbi, nataka nikuabudie kisawasawa, lakini kwa udhalimu wa huyu adui mimi nakosa, na swali hali ya kuwa nimekaa, na swali hali ya kuwa nimekaa kwenye kiti, sipati ile raha ya kukuabudia wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu, shusha maangamivu kwa adui yangu huyu. Sikiliza kisago ambacho Mwenyezi Mungu atakachompa. Kwa ajili hiyo tulisema kipindi kinachokuja tutakuja kuelezana, hata kama akiwa ni mwanadamu. Haya yachukue ndugu zangu, yafanyieni kazi. Ndugu zangu wapenzi watukufu, tuendelea kukumbushana. Tunaendelea kukumbushana katika swala zima la kuchinja. Mwaka huu tumeanza mapema sana. Umapema wetu makusudio kuchinja mapema. Naam, kuchinja mapema. Na tumenuia Allah akitupa nguvu mara hii tupate ng'ombe kadhaa. Hata tukipata ng'ombe watatu, kwa sababu watu wanaweza kujiorganization, watu watatu wakachinja ng'ombe mmoja, watu wanne wakachinja, mpaka watu saba wakachinja ng'ombe mmoja. Yaani wakakusanya pesa zao watu kama saba wakachinja kichinjwa kimoja, na wote watahesabika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala wamechinja ng'ombe mmoja mmoja. Naam.
Kwa ajili hiyo ndugu zanguni wapenzi watukufu, tufanye hima wale wenye nia za kweli kuchinja. Naweza kuchinja hata wewe mwenye shilingi 200,000, hata wewe mwenye shilingi 150,000, ila ukikusudia, ukisubiri mpaka siku imekaribia, 200,000 yako haiwezi kufanya chochote, kwa sababu mbuzi watakuwa wamepanda sana, ng'ombe itakuwa wamepanda sana. Tufanye hima. Huu mwezi ukiingia tu wa mfungo pili basi, au huu mwezi wa tano ukiingia tarehe 1 basi tufanye hima kwa ajili ya kutafuta vile vichinjwa, na hii tunafanya kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah na kwa ajili ya mashakili yetu sisi wenyewe, kumuomba Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupitishie humo humo, atupitishie humo humo matatizo yetu, ili nasi tuwe ni wenye kufanikiwa kwa kupitia vichinjwa vyetu fi dunia wal akhirah. Ndugu zangu wapenzi watukufu, wale ambao wametiania hiyo, basi milango iko wazi. Tumetiania kwa mwaka huu insha Allah taala tupate ng'ombe walau watatu, kwa idhini yake Allah watapatikana insha Allah taala. Naam, ikiwa miaka iliyopita tumechinja mbuzi mpaka 13, tumechinja mbuzi mpaka 15. Kama tukijipinda mwaka huu kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala tunaweza tukapata ng'ombe hata watatu. Tunakusanya watu 7, ng'ombe mmoja, watu 7, ng'ombe mmoja, watu 7, ng'ombe mmoja, na waje wa Allah wafurahike siku hiyo ambayo siku ya kuchinja, wapate kitoweo, wapate naam, na wao nafsi zao kutulia, kuona kwamba kweli tuko na ndugu zetu katika imani. Ndugu zanguni wapenzi watukufu, ukiongezea na sadaka ya mchele si mbaya. Si sharti utoe mchele la, lakini ukiongezea mchele na kichinjwa kidogo na mboga, alhamdulillah, ni katika ile kuzidisha ihsani. Naam. Ndugu zanguni, mimi nasema kwamba tuyachukue hayo, tuyafanyie kazi. Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe nguvu na atujalie ithbati katika haya tunayoyazungumza na nyie mnayoyasikiliza. Ndugu zangu wapenzi watukufu, hapa tunayo kama kawaida hanjar, hapa tunayo hii mafuta halisi ya sandaruti. Mafuta halisi ya sandaruti, mafuta ya ajabu sana ya mafuta ya sandaruti, yanatibu maradhi mengi sana, lakini nilisema macho, kichwa, sikio, jino, naam, miguu inawaka moto au miguu inakuwa na ganzi, tumia haya mafuta halisi ya sandaruti. Naam, hapa tuna maushifa, hapa tuna mafuta ya Hizbul Bahar, hapa tuna ibtalu sihri, naam, hapa tuna limau mujarabu, dawa ile ya mchaka mchaka. Wale wenye mwendo wa kinyonga basi wanaweza kutumia hii dawa kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, atawashikeni mkono kwenye mashakili yenu. Ndugu zangu wapenzi watukufu, tunawapendeni sana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makamera akisimama vyema Habibi Suleiman Ibn Sultani, msimamizi wetu wa vipindi kama kawaida Hamisi Ibn Kimaka, bila kumsahau Bwana Hussein Mitago akiwa anasimama vyema katika kuhakikisha majambo ya watu yanakwenda sawa sawa. Naam, na mimi ni ndugu yako Maalim Shabani kutokea hapa Mbande Dua Center. Kwa Maalim Shabani Dua Center hatuna la ziada, wote kulu nzima tunautakia utazamaji mwema. Uhibbukum fillah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitan pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.